I hope uko good kokote ambako unanisikiliza na kunitazama kupitia BonaTV on the MRC right now. Niite Vida Mswahili au unaweza kuniita Vida Mswazi, itakuwa vyedi zaidi. Karibu tena kwenye Bona Story. Sasa penzi la Queen Lina Toto linaweza likawa limemkamata msanii Dogo Janja kwa namna moja ama nyingine, au kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tunafahamu kwamba Dogo Janja alikuwa anatoka kimapenzi na msanii wa Bongo Movie mwanadada Irene Uwoya, na hatimaye wakafikia hatua mpaka kufunga ndoa. Lakini the end of the day ndoa yao iliweza kuvunjika, na tufahamu ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha wao ndoa yao kuvunjika. Lakini Dogo Janja baada ya ndoa yake kuvunjika, yeye na Irene Uwoya akazama kimapenzi kwenye penzi la mwanadada Queen Lina Toto. Namuona sasa hivi kama anajiingiza kwenye masuala ya mitindo hivi, tunaweza tukamtarajia siku moja naye akaje kuwa mwanamitindo. Sasa huyu msichana ameweza kushika nafasi kubwa sana ya maisha ya Dogo Janja, kwa sababu kwa kile ambacho tunakiona yeye mwenyewe Janjaro anaweza kukipost katika Instagram yake. Na kama tunavyojua hivi sasa Dogo Janja yuko Dubai, yeye na huyu mpenzi wake Queen Lina Toto wakinjoy na kula bata kwa namna moja ama nyingine. Sasa sielewi ama sifahamu kwamba wamekwenda kwa ajili ya video ama walikwenda tu kwa ajili ya kula bata na kuenjoy maisha, na tunafahamu huu ni msimu wa mapenzi na kilele chake kitaenda kuadhimishwa siku ya tarehe 14 ya mwezi huu wa pili 2021. Sasa Dogo Janja tufahamu kwamba amempeleka mpenzi wake kwa ajili ya kula bata huko Dubai, au kuna wameenda kufanya video, kwa sababu tunaona hata pia director Msafiri naye wameweza kwenda naye kwenye huko Dubai kwenye hilo bata ambalo wanalila. Sasa kuna posti ambazo Dogo Janja, kuna baadhi ya posti ambazo Dogo Janja amekuwa akiziposti katika Instagram yake akisifia bata ambalo wanakula yeye na mpenzi wake Queen Lina Toto, au akimsifia huyo mpenzi wake. Kuna hii posti ya kwanza inasema hivi: maisha yangu sio mtihani, sijui ni kwa nini mnatafutia majibu. Jua limewaka, limetushindwa, sasa hivi tuna deal na majangwa. Baada ya Dogo Janja kuipost hii posti na kuandika hii caption, msanii wa kwanza kucomment alikuwa ni Whozu, akasema hivi: tunatafuta majibu kwa sababu mnatupa mitihani kwa hizi picha zenu ambazo zina trendi. Na comment ya pili ilikuwa ni ya Young Dar es Salaam, naye alisema naam. Lakini pia tulimuona S2 Keys pia naye aliweza kucomment kwenye hiyo posti ambayo Dogo Janja aliweza kupost akasema lifestyle. Lakini kuna shabiki wake au fans wa Dogo Janja aliweza kucomment kwenye ukurasa wake huo akalisema hivi: Wambea tuna save tu hizi picha na ujumbe wa mahaba, hatunaga haraka. Kwa hiyo kwamba huenda siku kama Queen Lina Toto na Dogo Janja wakaja kuachana, basi watambue kwamba watu wana save hizi haya matukio na hizi captions. Kwa hiyo Dogo Janja awe tu anabakisha maneno ya kesho. Sasa tukiachana na hiyo posti ambayo Dogo Janja ameweza alielezea hilo swala, posti nyingine alipost na caption yake ilikuwa inasomeka hivi. Hii posti inamuonyesha kwamba Dogo Janja kama yuko sehemu fulani hivi anakula shisha na vitu kaa hizo. Sasa aliandika hivi caption yake: sijazaliwa kuhaso sana, hard feelings haziongezi kitu kwa bank account yako. Kuna mtu anapenda mateso kwa hii dunia, acha tu enjoy. Baada ya hiyo caption na hiyo posti kupostiwa, mtu wa kwanza kucomment alikuwa ni Anko Shamte, alisema enjoy uncle, naye Dogo Janja akamjibu uncle, kama umetoa ruksa uncle, atakayenipinga atajua hajui. Hiyo ndio alicho comment Anko Shamte, na Dogo Janja ndicho alichomjibu. Na posti ya mwisho ambayo aliweza kuiposti usiku wa kuamkia leo, Dogo Janja aliposti hii picha inamuonesha kwamba yuko kama kwenye kibaraza hivi kwenye hiyo hoteli ambayo waliofikia, kama anatazama magorofa mengine. Aliandika hivi, caption yake inasomeka kwamba nawaza hapa, akaweka kiemoji cha mtu kama anafikiria hivi, aliyesema asali tamu alishawahi kuonja utamu wa penzi kama hili ninalolipata mimi?
Dogo Janja sasa hivi kama nilivyokuambia kwamba yuko kwenye dimbwi zito sana la mapenzi la bidada Queen Lina Toto, na kuna kitu ambacho huenda akawa ana enjoy kwa mrembo huyo, huenda kwa wengine ama kwa wapenzi wake waliopita alikuwa akipati kwa namna moja ama nyingine. Kwa sasa hivi ameonekana kwamba ana enjoy sana kwenye penzi lake hili jipya, na ameamua kumsifia mpenzi wake kwa namna vile ambavyo anavyoweza. Hizo ndo posti ambazo Dogo Janja au baadhi ya posti ambazo Dogo Janja ameweza kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram, akionyesha jinsi gani anamkubali mpenzi wake, jinsi gani ambavyo amezama kwenye dimbwi la mapenzi la mtoto mzuri Queen Lina Toto. Je, wewe mtazamaji wangu ambaye unasikiliza ama na kunitazama kupitia Bona TV, una comment gani juu ya penzi la Dogo Janja kwa sasa hivi? Je, ni sahihi kwa kiki ambacho anachokifanya cha kumsifia na kuposti baadhi ya matukio akiwa yeye na mpenzi wake, ama si sahihi kwa kitu ambacho anakifanya Dogo Janja? So drop your comments, alafu mimi nitapita nazo. On the MRC nilikuwa naitwa Vida Mswahili. Unaweza kunicheck Instagram, lakini nakusihi usiache kusubscribe kule YouTube, kucomment na kulike pia. Ilikuwa ni Bona Story ndani ya Bona TV. Endelea kuenjoy. Good, have a nice day. Ciao.